Yes, of course, kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Unaambiwa mambo yameiva huko, mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, unaambiwa ni kijana Chasambi ndio anayetrendi kwa sasa kwa kile ambacho alichokifanya katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao umeenda kubadilisha kila kitu kwa Simba Sport Club ambao walikuwa wanaongoza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unaambiwa uongozi umeweza kufikia makubaliano na kijana, sasa unaambiwa mambo yanakwenda tofauti na vile kijana ambavyo alivyotarajia. Pengine wanasema ya kwamba mambo haya hayakuanzia hapa, sasa yalianzia wapi na maamuzi ya Simba wamechukua ni yapi? Nimekusogezea hapa kila kitu utakwenda kujua, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hii hapa ni Kings Media. E bana, ligi kuu ya soka Tanzania bara ilikuwa ikiendelea ambapo Simba Sport Club uwanjani dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika raundi ya 17 mzunguko wa pili, ambapo ukiweza kushuhudia Simba Sport Club akiweza kuangusha alama mbili mara baada ya kuweza kupata sare katika mchezo huo. Si kudondosha sare tu, lakini ameweza kushuka katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa mashabiki wa klabu ya Simba wakamvaa kijana Ladack Chasambi ambaye ndiye aliyeweza kusawazisha goli alilolifunga Leonel Ateba akiwafungia Simba Sport Club, na assist alitoa Chasambi mwenyewe huyo huyo, lakini baadaye akaona kwamba kwa nini hii ngoma iishe 1-0, akaamua kuwazawadia Fountain bao ambalo likafanya dakika 90 kuweza kumalizika kwa mchezo huo. Sasa ubaya ubwela umewageukia wenyewe. Unaambiwa matumaini ya wanasimba kurudi tena pale kileleni yanafutika kabisa. Yani hata ule mwanga wa mwisho wa tochi uliokuwa unawamulikia kwa kufifia nao umetoweka. Bando lao la kukaa kileleni alina uwezo tena wa kufika. Wananchi wamekataa mawasiliano na wanasema pale wote wanaobipu kukaa pale kileleni kwa sasa hiyo nafasi haipatikani tena. Unaona bana, Young Africans wakisema ya kwamba wao wanaendelea kubakia kwenye msimamo wa ligi kuu. Lakini Oscar anasema ya kwamba Chasambi hataki dhuluma, ameamua kusawazisha haki bin haki. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho kilichoweza kutokea. Lakini Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, yeye ameweza kuwatupia kijembe Simba Sport Club na kusema ya kwamba kibegi cha maokoto kwenye mchezo ujao ni kwa ajili ya Chasambi, tujiandae wananchi. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho yeye amekiona katika mchezo huo. Lakini baada ya ile kauli iliyogumzo kuhusiana na Chasambi kuzungumza kwamba katika kikosi cha Simba hajaona mtu ambaye ni role model kwake zaidi ya Max Nzengeli wa klabu ya soka ya Young Africans, na kusema ya kwamba Simba pale hakuna mchezaji anayemshawishi ama kumtia hamasa ya kupambana zaidi ya Max Nzengeli ambaye anacheza kwenye kikosi cha Young Africans. Kauli hiyo ilikuja ikazuka mambo mengi kweli kweli, kijana akatakiwa aweze kuomba radhi wachezaji wenzie na ikafanyika hivyo kwa mujibu wa taarifa za ndani ya kikosi cha Simba. Maisha yakaendelea. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwa siku hii ambayo Simba wamepoteza mchezo kupitia kijana wao Chasambi. Sasa kwa sasa wana Simba hawakutizami kama kijana mdogo tena, ila unatazama kama machua player ambaye uliokomaa. Ndio maana unaona una cha kujifunza kwa wachezaji yoyote Simba. Kwa sasa hutakiwi kukosea, fanya vizuri tu ili wanasimba wakushangilie, ila ikitokea ukaharibu, kila tusi utatukanwa, sababu hawakuoni kama mtoto tena, unahitaji kujifunza. Ladack leo ameumiza mioyo ya wanasimba zaidi ya milioni 10 duniani. Anyway, amekosea tayari na hatuwezi kubadili kitu. Tumpe moyo kijana, bado na safari ndefu sana.
Kisoka. Ongela mtani kwa kukaa kileleni. Ehe, mambo yakiweza kuandikwa hivyo. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na kile kinachoendelea. Unadhani Simba wana haja ya kubaki na Ladack Chasambi ama wamalizane naye kijana?